Karibu tena mfuatiliaji wa channel yetu ya epenq. Tunaenda kuangalia ni jinsi gani unaweza ukatengeneza poster kama hii ndani ya Photoshop. Jina langu ni Motoka, freelancer graphic designer. Tufuatane hadi mwisho wa hii tutorial. Nitakuja nitafungua kwenye new and then width na 8 nitaweka just 1000, resolution ya 300, nitakuja nita click OK. Good. Yeah. Hiyo ni hatua yangu ya kwanza. Ya pili nitakachokuja kufanya, nitakuja just nitachukua rami barabara fulani hivi. Mimi nina PNG zangu. Unaweza ukaenda kupata PNG hizi kwenye website inaitwa PNG Wing. Yeah. Utazipata zote. Ukipata shida yoyote wewe ni check tu hapo, mimi nitakusaidia mtu wa Mungu. Kwa hiyo nitakuja nitashika control, alafu hii point nitakuja nitashika control, sawa? And then nitashika hii point, nita drag. Lengo ni kuishusha chini barabara isionekane imetokea juu. And then hadi kwa kiwango hicho hapo ilipofikia, nitakuja nitapiga okay, alafu nitajaribu ku resize. Nitashika shift, nita resize kidogo kama hivyo. Vizuri. Nikishamaliza kwenye hii hapo, nitakuja nita add sky sasa background, ambaye hapa kwenye background yangu nitakuja nitachoose, kuna picha yangu hapa nzuri nzuri kwa ajili ya sky, and then nitakuja nitaipaste namna hiyo. Nitashika shift, nita resize. Nita resize kama hivi kwa kiwango hiki hapa, and then nitapiga just okay, alafu nitakuja nitaidrag hadi chini. Utaona kitu kinachoappear. Good. Hii hapa just ni sky. Nitakacho kuja kukifanya kwenye hii sky, nitakuja nita add layer nyingine. Acha tu tuzipanga hapa, alafu tutazimodify, utaona tutapata tu matokeo mazuri, hata usijali. Nitashika shift, hii hapa just ni city. And hii hapa just city, tutakuja tutaresize kidogo hii city, and then hii city tutakuja tutaishusha hadi kwa kiwango ambacho lami yetu inaanzia. Hadi kwa kiwango hicho hapo. Good. Ila hii hapa barabara inabidi sasa tuje tuishushe tena. Nitashika just control and then nitashika hii point, nitashika hii point and then tutaishusha kidogo tena. Vizuri. Alafu hii city tutakuja pia tutaishusha tena. Okay, ukiona hii miti hapa kana vile imeanza kutokea kwenye, unaachia hapo. Nitakachokuja kufanya kwenye hii layer yangu ya image, nita add layer mask, nitakuja nitatumia just brush, nitakuja nita add opacity, add 43, and then nitakuja nita shade. Nita shade hii hapa kuondoa sasa. So unaona kama kuna grass effect fulani ilikuwa ina appear. Yes. Kwa hiyo tutashade tu as much we can hadi matokeo yale mazuri tutakayopata vizuri. Sasa ili iwe unyama zaidi, njoo ufanye hichi kitu mjomba. Njoo kwenye image yangu, njoo select image. Good. Image imetokea huko kabisa. Kwa hiyo hii ni tail ya barabara yangu imeingia kwenye jiji. Nitapiga control deselect. Nitakachokuja kufanya, nitakuja kwenye background yangu, nitakuja kwenye just filter. Alafu kwenye filter nitakuja nita choose blur, alafu kwenye blur nitakuja nitachagua kitu kinaitwa Gaussian blur. The Gaussian blur kwangu hapo hivi nimeweka 9.8, 16, 16 kwangu hapo ni nzuri, 13.9 nitapiga just okay. Nikishaweka kitu kama hicho, nitakachokuja kufanya nitakuja kwenye smart filter, alafu nitakuja nitatumia just brush. Lengo langu ni kurudisha hizi nyasi, nyasi zionekane huku, ila kule iwe just ni blur, alafu hizi nyasi zionekane, ndo lengo langu. Zote zikionekana pia unakuwa ni unyama fulani hivi, kwamba hata aliyepiga picha kuna namna alikuwa ni fundi, si ndio hivyo? Vizuri. Kwa nitasema mimi zionekane. Kwa hiyo nipate matokeo mazuri hasa maeneo haya, nitarudi kwenye hii picha yangu hii. Alafu hapa pia nitakuja just nita brush. Nitakuja kwenye ile object, nitakuja nitapunguza opacity tena up to 22, nitakuja just nitafanya kitu kama hiki. Yes. Okay. Utaona sasa inatokea kwenye jiji na nyasi zipo. Good. Nitakacho kufanya baada ya kufanya hiki kitu, nitakuja kwenye hiki pia hii city. City naweza nikaiacha au ninakuja nitaiacha kabisa hata si reduce opacity. Nitakuja just nitamark hizi zote. Nitashika just shift nitamark hizi zote, alafu nitakuja nitafanya group. Na hii nayo nitakuja just nitaingiza kwa group. I'm sorry, control Z, control Z. Kwa nitashika just shift hii grass.
Alafu na ile yetu inabidi tuje tuzi group. Alafu then nitaroki. Nikisha lock itabidi nije nimchukue tena boda boda. Boda boda wetu tutamdrag hadi hapa. Hizi ni PNG, hii nimepata kwenye freepik.com na unaweza kaenda tu ukacheki. Najua utapata kitu kizuri. And then tutamposition maeneo hayo. Sasa Freepik huyu hapa tutakuja tutamfanyia hivyo. Tutakachokuja kufanya tunaweza tukamroka hapa kidogo. And then tutakachomaliza hapa sasa, kinachofuata ni kuja kwa detail. Kwa detail mimi nilikuwa tayari nishaziandaa. Hii hapa nimetumia ni Monuments. Ni font hii unaweza ukaenda uka download tu, ni free font. Download tu utapata kabisa. Inaitwa Monuments. And then nikishafanya hivyo itabidi just nije ni add details zingine. Hizi hapa nilikuwa nishaziandaa. Kwa nitakuja just nita drag. Alafu nitaenda ku paste hapa. Okay. Nitakuja nita resize hii hapa. Nilirudi opacity. Kwa hiyo hapa niliweka lakini nikapunguza opacity. Opacity yake nimeweka 72. Kwa nachora tu ile kitengo la nyuma ya QR code. QR code pia unaweza kaenda kugenerate ya kwako mtandaoni vizuri. And then hapa nitakuja nita add logo. Logo pia nimechukua tu kwa mtandaoni. Good. Utakuja utaiposition mahali pale logo. Yes, good. Sasa hapa ile kazi yangu i pop up. At least nitakachokuja kufanya hapa sasa, nitakuja kwenye just fit, alafu nitakuja kwenye kitu kinaitwa curve. And adjust curve na adjust kidogo tu, unyama mwingi sana, alafu nitaiacha hapo. Sasa huyu hapa bodaboda, tutakuja kwenye huyu hapa bodaboda, itabidi kwanza tumconsider. Huyu bodaboda akavaa njano, lakini huenda njano sio brand yetu, japokuwa imependeza, sisi brand yetu ina rangi hapa nyekundu. Sasa jinsi gani tunaweza tukambadilisha tukapata rangi ambayo itafaa? Pia control U. And control U, njoo chukua kaka mkono, njoo sample color. Ukisha sample color kama hivyo, njoo slide kumtafuta nyekundu like. Ushaona? Yep. Wanyama mwingi, piga control okay. And unaweza ukarudi tena kwenye hii curve, double click, and then unaweza ukaja uka adjust. Okay, yep. Ukiadjust hivyo unapata kitu kama hicho. Yeah. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi unavyoweza kudesign poster nzuri kabisa. Tunamwambia stay home, we deliver for you. Hapo jamaa yuko kwa bodaboda huyo, we anakula masafa. Details zingine unaweza ukaja ukaadi kwa kadri utakavyowishi, social media nini, lakini this is the concept. Jinsi gani unaweza ukadesign the very simple poster for delivery ndani ya Photoshop. Jina langu mimi naitwa Motoka, freelancer graphic designer. Hizi ndizo kazi zetu. Wewe tutafute tukufanyie kazi. Tembelea tovuti yetu na usisahau kusubscribe kwa ajili ya kusupport channel yetu. Tukutane kwa wakati mwingine na Mungu akubariki.